Kabla sijamkaribisha dada Skola, natamani niongelee pia familia ni nini, alafu nitasema kitu kidogo kwenye mtaguso, alafu nitamkaribisha ongelee uzima wa milele. Sasa changamoto ya imani Katoliki, kabla sijaenda kwenye familia. Changamoto ya imani Katoliki, kwa kuwa wengi hatuijui, ndio maana tunayumba. Ukiyumbishwa tu, wapi imeandikwa kwenye Biblia, unayumba. Yaani wewe ukitaka kumwambia sikiliza, mimi imani yangu Katoliki ina misingi mitatu: neno la Mungu, mapokeo ya mitume, mamlaka fundishi. Imani yako umesimamia Biblia. Hatutaelewana mpaka asubuhi, naomba uniache. Ondoka. Usianze kuyumba, unajua nini? Yaani kwenye misingi tayari tuna utofauti. Utanilazimishaje nienende sawa na wewe, si ndio? Tena uchukui muda. Mimi hata bora zamani baba, sasa hivi ndio unigusi hata. Yaani cheche utazipata. Dada mmoja siku moja nilikuwa Gongo la Mboto nasuka. Akaja akaongea, akanigusa bwana. Akasema nimepata mchumba lakini ni Mkatoliki. Sio Katoliki, hana Roho Mtakatifu, afu alewi. Wewe nilianzisha mada pale pale ya Roho Mtakatifu. Kwani hao? Nimemaliza, akaniambia lakini wewe ulikuwa kanisa lingine. Nikamwambia Mkatoliki kuanzia nazaliwa. Kwa hiyo usiumbe. Wanakuyumbisha kwa sababu wanajua mstari fulani na unayumba. Wacha hata kama wanajua basi kwa neema ya Mungu umekuwa hivyo basi. Lakini simamia imani yako, jua kitu. Hujui uliza. Au sio jamani? Sasa changamoto ni hizo kwamba tunayumba. Lakini katika kuyumba huku tunayumba kwa sababu hatuijui. Na hatuijui kwa sababu hatusomi. Ndio maana hata leo tunasema kuna hiki kitindo. Kitakusaidia wewe na watoto wako. Nunua. Lakini bora ukasuke nywele, bora ubandike kucha, bora ubandike kope, bora ununue skin tight za maiksi, uvae upendeze kuliko kununua Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Bora ukapige Kestolite, bora ukapige konyagi Keivanti kuliko kununua Biblia. Yaani huko kwenye danger zone. Kanunue karuti. Nunua Biblia, nunua katekisimu ile kubwa, weka nyumbani, fundisha watoto wako. Katika elimu ndipo utamjua Mungu na ndipo mema yatakapo kukujia. Tunaelewana jamani? Baba Askofu Mkuu Ruwaichi alisema tarehe 7 mwezi wa 4, ile siku ya kubariki mafuta. Alitoa homilia yake, lakini vitu alivyoviongelea alisema zama hizi ni zama za kisanii na za kilaghai. Hivyo simameni imara katika imani. Simamieni imani safi, imani thabiti, imani iliyokita mizizi, imani takatifu. Si ndio? Wewe njoo tuambiwe, njoo utapata magari, pokea magari, pokea nyumba. Sawa, ni imani yao, hatuna shida. Ya kwao. Yaani hata waseme pokea Mungu na mbingu iko hapa nyumbani kwako, lakini wewe kaa na imani yako ya kweli ya kanisa Katoliki, itumie hiyo. Usiende sasa ukasikiliza. Wakati mwingine unacheza na akili zako. Utakapoenda ukayasikiliza, utashiba kile ulichokula na utakuwa kile ulichoshiba. Tuko pamoja? Jifunze imani Katoliki na utakuwa imara. Nilikuwa nataka tuangalie familia ni nini, alafu hicho kitu tutaongea baadaye. Familia ni nini? Familia ni mtu mume na mtu mke. Tangu mwanzo, nakumbuka Mungu anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na